Muendelee tu kuhamasisha jamii waje wachanje. Chanjo zimefika zote, kuna chanjo zipo za kutosha na vifaa vitendea kazi vyote vipo vya kutosha. Kwa hiyo hakuna upungufu wala uhaba wa chanjo. Kwa wale ambao hawajachanja, washauri waje wachanje, na wale ambao wamechanja hawajakamilisha dozi waje wakamilishe dozi, kwa sababu chanjo zimefika. Sawa.
Nipokee pia maagizo na tumeyapokea kama CHMT kutoka ofisi ya mganga mkuu wa mkoa kwa ajili ya kuboresha huduma za afya katika wilaya yetu na halmashauri yetu ya wilaya ya Kyerwa. Niwaahidi tu ya kwamba tutatia nguvu zaidi, mabadiliko tutayaona, nguvu zipo, vijana wapo, tutashirikiana. Niseme tu mtafurahi kwa wakati.
Tupo katika kampeni maalum kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawapatia chanjo ambayo ni salama na haina madhara yoyote. Zipo chanjo za dozi moja, lakini pia ziko chanjo za dozi mbili. Ukipata chanjo utakuwa salama wewe pamoja na wale uwapendao. Sasa hivi ujanja ni kuchanjwa.
Ibrahim Kateme ni afisa mtendaji wa kijiji cha Mabira, nimechanja mimi mwenyewe. Hivyo ninawaomba ndugu wanajamii wote wa kijiji cha Mabira na vijiji vingine tuweze kupata chanjo kwa leo hata kesho, maana chanjo zinapatikana katika zahanati yetu ya Mabira, zipo za kutosha. Vijiji vingine ambao mko katika soko hili la Mabira uweze kufika maeneo haya, mkutane na wataalamu kwa ajili ya kuchanja.
Wewe fika tu pale kwenye ofisi ya mwenyekiti au ofisi ya mtendaji wa kijiji cha Mabira upate chanjo ya corona bure kabisa. Afya ni bora. Karibuni sana, mnakaribishwa pale kwenye ofisi ya mtendaji wa kijiji cha Mabira upate chanjo ya corona. Asante. Nami nadhani ujumbe umewafikia, naweza kusema mwakora. Tunaenda.
Melchior Daudi Mshukuzi, kitongoji Rwamashaju, kijiji Rwamashaju. Maana kuchanja ni vizuri, tiba ni nzuri kuliko tiba.
Mi kwa majina naitwa Claudina Jackson, mkazi wa Rwamashaju. Alafu mi nilianza kuchanjia nanili chanjo ya corona hapa hapa kwenye kituo chetu, lakini wanavyosema kwamba corona ina madhara, mi sikuona madhara yoyote, lakini kuna ambao wanakubali kuchanja corona na kuna ambao hawakubali. Kwa hiyo ila wanazidi kuelimisha kwamba wazidi kufanyaje kujitokeza kwa wingi ili wachanje corona.
Na hii timu hapa imetoka halmashauri. Lengo la safari yetu ni kuja kuangalia tupate maelezo kutoka kwenu wanajamii kuhusiana na swala zima la chanjo ya UVIKO 19. Tunaomba tuelezee kidogo kuhusiana na chanjo ya UVIKO 19 katika kitongoji chako hicho.
Sawa, ni kweli leo na tena tulikuwa na outreach siku ya leo hapa. Ni kweli tumehamasisha watu wakaitikia baadhi, lakini wengine wanaona wanakataa. Lakini ni kwa leo ni kama watu wamechanjwa. Sawa, nilikuwa mbali nao, lakini naona kama watu 120 angalau waliweza kuitikia Wakachanja.
Wakachanja.